Ni wasanii wachache sana ambao huwa wanarudisha fadhila kwa mashabiki zao, na ni wasanii wachache ambao huwa wanakumbuka kwamba mashabiki ndo wanawafanya waendelee kula hizo pesa wanazozila kupitia mitandao ya kijamii, kupitia show na vitu vingine. So msanii Kendrick Lamar, I think tangu mwaka huu umeanza alikuwa ana baraka nyingi ama amefanya vitu vingi ambavyo vimemfanya aendelee kuongelewa midomoni mwa watu, fansi wake wa nchini kwao, lakini duniani kwa ujumla. So Kendrick Lamar pamoja na mke wake Whitney wameamua kutumia zaidi ya milioni 900 kwenda kuwasaidia vijana ama kuwalipia chakula wanafunzi wa shule 103. Can you imagine wanafunzi wa shule 103. Ametoa pesa nyingi sana kwenda kuwasaidia wanafunzi wao katika upande wa chakula maeneo mbalimbali kwa Marekani. So pasipo kuwepo vyombo vya habari akafanya vitu hivyo, yani hajataka kuwa na vyombo vya habari, hajataka kuandishi wa habari wawepo, tofautisha na wasanii wengine kwamba wakitaka kufanya kitu lazima waite vyombo vya habari waonekane kwamba wamefanya hiki, wamefanya hiki. So Kendrick Lamar pamoja na Whitney mke wake huyu wameamua kufanya vitu hivi kimya kimya, lakini kitu ambacho wamefanya, walikuwa wakiandika katika zile risiti ambazo walikuwa wakilipia hivyo vyakula, waliandika maneno yanayosema hivi: wewe ni wa muhimu, endelea. Hayo afu akaandika Kendrick Lamar and Whitney, ujumbe ambao umeonekana kuwafurahisha waliopewa na kuwahamasisha kuendelea kukaza msuli ama kukuza vipaji vyao ama kuendelea kukuza taaluma zao ili waendelee kufika mbali. So maelfu ya wanafunzi waliolipiwa ni wale ambao wanaishi maisha magumu, wazazi wao hawawezi kulipa chakula shuleni, wazazi wao hawawezi kuwalipia ada. Kendrick Lamar akaona bora akawasaidia. Ni kitu kizuri kwa msanii, hata binadamu wa kawaida, kurudisha fadhila kwa watu ambao unahisi wanakusupport kinamna moja ama nyingine. Amefanya hicho pamoja na mke wake. I think baraka za Mungu zitaendelea kuwa juu yake. So Watanzania pia, wasanii wetu pia wanatakiwa kuiga vitu kama hivi. So kila unapokwenda kufanya kutoa msaada, basi vyombo vya habari viwepo. Can you imagine, amekuja kuonekana kwamba amefanya kitu hiki baadaye na watu waliosambaza ni wale ambao waliwapa msaada huo, ndio wakaamua kwenda kupublish na kuonekana kwamba Kendrick Lamar alifanya kitu kama hiki kwa wanafunzi na kuwajali watu wenye uhitaji. That is good. This is Galaxi Media. Mimi ni George TZ, tukutane baadaye.